Huyo pia amekuja pia. Hata yule usikose kupewa mic. Sawa sawa. Kabla ya swali ile time haijaisha, huyo pia umpatie aulize swali. Sawa sawa.
Haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hebu mpe huyo kijana mkisii kidogo tu.
Haya, anaye
Yao moisioli mbiole nakiere.
Yes. Mbuyande. Ndibija kabisa nayo rateba.
Okay, asante sana. Umezungushana hapa wana hawa kwamba Yesu alifanyeje?
Alikufa na hakufa.
Eh?
Kwa tunazungushana hapo, mmoja anasema alikufa na mimi huku nasema, yaani nasema alikufa na mwalimu anasema hakufa.
Asante. Ili tujue Yesu alikufa, lazima tujifunze kwa nani?
Hiyo swali imeenda sana. Mimi nataka kuuliza swali.
Subiri kwanza, subiri, subiri.
Nauliza swali ingine
Mpe maiki. 11:29 Mathayo. Unajua wewe ulikuwa na ujanja kidogo na mimi ujanja wako ni mimi nayo. Twende.
11:29 Mathayo inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Haraka, fanya fasta mwanangu. Aha. Safi. Sawa. Na mpe chombo.
Anaye
Kumbe Yesu anasema tujifunze kwa nani?
kwake.
Vizuri. Kwa hivyo Yesu ndiye anafaa kutuambia alifanya nini? Si ndiye anafaa kutuambia alifanyeje?
Alikufa.
Haya, 7:7 Mathayo. Fanya haraka kijana.
7:7 Mathayo inasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ndio. Safi. Hapo mpe.
Anaye.
Yesu anasema tuombe, tutafanya nini?
Tutapewa.
Wakati Yesu alitaka kuuawa, aliomba hakuomba?
Wakati alitaka
Kuuawa, aliomba asife hakuomba?
aliomba.
Alijibiwa hakujibiwa?
Aliombaje? Labda unifunze vile aliomba.
26:39 Mathayo. Fanya haraka.
Haya, sadaka ni 26:39, kitabu ni cha Mathayo.
Aha. Fanya haraka kijana. Akafanyeje?
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kwa mapenzi yangu.
Safi. Sawa. Mji. Ndio. Aha. Walaki. Zaki, rudia tena.
Inasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Aha. Safi. Wada mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu anaomba asifanyeje?
Anaomba mapenzi ya Mungu yatendeke, si eti asikufe. Rudia andiko.
Hebu subiri, chukua maiki, chukua maiki. Oma etenje dida itie cheche.
Hapa hajasema Mungu Baba unizuie nisikufe.
Ah, subiri, subiri.
Amesema mapenzi yako.
Mimi subiri.
Yes.
Ujanja mimi sitaki, wala makelele mimi sitaki. Makelele unaniweza kabisa. Msongezee hiyo Biblia. Soma mwenyewe.
Ngapi?
Sijui mimi.
Unafuta mwalimu kazi wewe sasa.
Fanya haraka. Hata wewe utakuwa tu msomaji wa Waislamu.
Aha, marufuku.
Aha.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki,
Aha. Eh. Eh. Subiri, ikiwezekana nini muondokee?
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke.
Ehe. Kifanyeje? Maliza.
Haya. Aha, walakini si kama nitakavyo mimi,
Ehe. Si kama venye Yesu anataka.
bali utakavyo wewe.
Sawa. Sasa kwa kuwa Yesu aliomba akaambia Mungu amfanyie venye yeye anataka, je, Mungu alimsikiliza hakumsikiliza?
Hapa Mungu Yesu ameomba nini kwanza?
Aondolewe nini?
Ikiwezekana. Angalau hiyo jina ikiwezekana.
Aondolewe nini? Sawa, aondolewe nini?
Aondolewe kikombe.
Je, aliondolewa hakuondolewa?
Hakuondolewa juu ikuwezekana.
7:5 Waibrania, mpe maiki, hatupotezi muda.
Sawa.
7:5-7 Waibrania.
5 ni 7.
We kijana, unajua wewe kwanza, Wasabato kanisa ya mwanamke anaitwa Ellen G. White kutoka America, Michigan. Sasa kanisa ya mwanamke ndio inabishana na Waislamu. Hiyo haina tatizo rafiki yangu. Huyo alikuwa msabato huyo mnaye hapo. Huyo alikuwa msabato huyo. Kanizungusha miaka 5 huyo, lakini nilimkamata. Usichukutulia kwanza. Tulia wewe, huyo. Nikiwa na wewe Kayole Soweto kijana, huyo alikuwa ananikimbia. Alikuwa mfuasi wa Ndacha huyu. Nikamkamata na tukasulubisha Ndacha na yeye juzi juzi tu. Na wewe leo tunakuzika na hitima yako. 5:7 Waibrania.
5 ni 7.
Aha.
Maneno mazuri haya. Inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua,
Yeye ali na safi. Nani aliomba? Mpe maiki. Nani aliomba maombi na dua?
Yesu.
Mpe amalize.
maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa ajili alivyokuwa mcha Mungu.
Safi. Ndiyo, mpe.
Anayo.
Kwa kuwa Yesu alilia na akaomba dua, Mungu alimsikiliza kwa sababu gani?
Hii dua yenye ameomba hapa.
Mpe arudie.
Sasa wewe unataka kusoma andiko nisiulize.
Subiri kwanza, tega masikio. Mpe arudie, hapo utauliza.
Unajua
Chukua maiki Omari. Rudia andiko. Unajua tatizo yako kijana, ndio nimekuambia tatizo ni kufuata tu ile kanisa ya mwanamke. Hiyo tu, kwa sababu Qur'ani mnayo kanisani na hakuna msikitini Biblia, na Qur'ani mnayo ili watetee Sabato ni siku gani? We mtoto, twende vitu.
Aya sadaka inasema yeye siku hizo za mwili wake
Ndio. Hey, sikiliza vizuri kijana, yeye Yesu, yeye Yesu.
anauliza ni wapi? Angalia hapa, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Hey, ndio, ndio. Hebu mpe. Yesu anaomba atolewe katika nini?
katika mauti
Ala, mpe maiki. Ulikuwa unakimbia nini? Ehe.
Katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Safi. Ndio. Safi. Mpe chombo.
Anayo
Kumbe Yesu alisikilizwa na nani?
na Mungu
Akaomba asifanyeje?
asiuawe, akasikizwa.
Na akafanyaje? Ala, kwa hivyo hakufanyoje?
Hapo ni kuonyesha mahali hakuuawa.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Hakuuawa, kwa hivyo hakuuawa wapi?
Chukua maiki Omari.
Unajua
Chukua maiki Omari. Ndugu yangu, mimi hatubishani. Kwa sababu wewe subiri, subiri kwanza. Alafu unajua, hebu mpe maiki. Kwa kuwa unaamini Yesu alikufa na akafufuka. Je, siku ya mwisho Yesu atafufuka ama hatafufuka?
alikufa na akafufuka. Sasa tena atakufa kweli?
Ndio nakuuliza, siku ya mwisho Yesu akifufuliwa, wewe ukifufuliwa, Yesu atafufuliwa atafufuliwa?
Hatafufuliwa.
4:14 wa Korinto wa pili. Mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki, mpe maiki.
Sawa.
Mimi sitaki unizungushe ndugu yangu. Usinizungushe. Tumekubaliana Yesu alisikilizwa kwa kuwa aliomba asife na Mungu akamsikiliza. Na wewe tatizo lako kwa Qurani ni jina tawafa, imimo tawafa, tawafa. Takuja kuonesha nini maana ya jina tawafa. Twende.
ine ngapi?
4:14 wa Korinto wa pili.
Wakorintho wa pili
Hiyo andiko huyu ex-pastor alitoa mali pali wakasilimu watu kama hao wote wako kwa hii kiwanja. Sasa wewe kijana sikiliza hiyo.
inasema tukijua ya kwamba
Sikiliza vizuri tukijua ya kwamba,
yeye aliyemfufua yeye Bwana Yesu
hebu mpe. Kumbe Yesu alifanya nini?
Alifufuliwa.
Haya, mpe chombo.
Unaamini?
Hebu mpe chombo kwanza.
Unaamini?
Naamini ikimalizika, mpe maiki. Mpe maiki. Si mpe maiki.
Unaamini andiko?
Alafu ndugu yangu usichekecheke.
Kwa
Biblia inasema usichekecheke.
hivyo mimi
Alafu ya yango tebiga, aino muwaka esike.
kidogo. Tindaba mugaka.
Aino muwaka esike.
Kidogo.
Sawa, mwe maiki kwanza akule. Twende.
anafurahi kwa hapa kufufuka.
Ehe.
Inasema na sisi pamoja, inasema twajua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu
Ndio. Rudia tena. Ehe. Yeye aliyemfufua Bwana Yesu ambaye hatujui ni nani,
atatufufua sisi
atatufufua wewe kijana na mimi.
nasi pamoja
Eh! Na nani?
na Yesu, pamoja na Yesu.
Ati mpe huyo.
Anayo.
Kumbe Biblia inasema na Yesu ukifufuliwa naye atafanya nini?
Atafufuliwa. Yesu yupi?
Sasa Yesu yuko ni wangapi?
Si kuna Yesu Yusto.
Yesu wewe subiri hapo, angalia Yesu 3:16 Matendo. Yesu ni yule mwingine.
Sawa. Sawa, ndio huyo.
Sasa sijui ni mgani mwingine.
Sasa usiwekelee yule mwana wa Mungu.
Subiri kidogo, subiri. Kwanza tunayejadili ni nani? Hebu mpe maiki. Ni Yesu mgani?
Wewe umetaja
Ni Yesu mgani alikuwa anataka kufa akaomba asife?
Yesu mwana wa Mungu.
Ala, sio wa Mariamu. Chukua maiki Omari, nikuoneshe kitu. Chukua maiki.
Kidogo.
Chukua maiki.
Unajua mnaonea Wakristo kidogo.
Twende ngora, tiga twende ngora.
Mbona wewe hutaki utoke nyuma? Unajua wewe unataka ukisoma andiko niseme ehe, utoe ya pili ehe, ya tatu hivyo.
Haya, unataka kutoka nyuma andiko gani? Unataka kutoka nyuma andiko gani?
Wewe umeniuliza ni Yesu yupi tunaongelea?
Ah, subiri, mimi nimekuuliza, tumekubaliana na wewe, Yesu aliomba asifanye nini?
Asikufe.
Na Mungu akamsikiliza kwa jinsi alipokuwa.
Hapo sikuongea uliniache.
Ndio nikakuuliza hivi, unajua andiko ikisomwa kijana, tuendi kichwa, tunaifafanua, tunaendelea.
Sawa.
Kama hatujaelewana tunasema. Na kuuliza, andiko inasema kwa vile Yesu alikuwa mcha Mungu, alisikilizwa akafanyeje?
Kama sasa akaepushwa na kifo.
Ala, kwa kuwa Yesu aliepushwa na kufa, ina maana hakufanyeje?
Sawa. Akufa. Sawa, wacha na mimi niongelee andiko.
Sasa
Sawa, si ndio? Sawa. Aliepushwa na kifo, hakukufa kifo gani?
Ukisoma Luke 4:16 uteremke, alipokuwa huko kwa alisomea katika sinagogi, aliwasomea kitabu cha Isaya. Unajua ni refu, sitaki kusome kidogo kidogo, chuo cha nabii Isaya.
Hakusoma. Hakusoma. Hakusoma.
Akasema maneno haya yametimia hivyo hivyo.
Masikioni mwenyu. Ehe.
Walimchukua wamtupe kutoka kwa kinara juu.
Akapita katikati yao.
Akapita hiyo ndiyo alimuokoa hapo.
Ala, subiri.
Ndiyo alimuokoa, hakuuawa hapo.
Ala. Ehe, hebu ngoja tumalize. Chukua maiki. Nani alichukua maiki ya? Nani alipanga Yesu afe?
Ha?
Nani alipanga
Nani alipanga?
Yesu afe?
Si ni wazee na wazee wa makuhani na Mafarisayo.
Si Mungu.
Ha?
Si Mungu.
Si?
Si Mungu.
Uko na andiko si Mungu? Toa andiko.
Mimi nakuuliza kama si
Toa andiko kama si Mungu.
18:14 Yohana, fanya haraka. Natoa kama si Mungu. Alafu nitolea andiko wapi Mungu aliua Yesu. Twende vitu.
18:14 Yohana
Ehe. Na tena kijana, si lazima uwe Muislamu. Tukiwa Waislamu sisi wote, jahanamu itakosa watu. Mungu atakuwa muongo.
kabisa.
Ili Mungu aendelee kuwa mkweli, lazima wengine wakufe wakienda jahanamu na wengine paradise. Ushindwe, twende.
Inasema naye Kayafa,
Ndio. Sikiliza hiyo vizuri kijana, na wewe shabiki kaa kwa kiti. Uwe Mkristo.
acha kelele hapa nyuma.
Kama huna hoja songa nyuma, kwa sababu nimekupa kiti tangu mchana tu. Kwa hivyo umekufa cha mende miguu juu, songa nyuma usiingilie. Twende.
Inasema naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Naye Kayafa ndio shauri, ndio ndio. Hebu mpe chombo.
Anaye
Kumbe nani alipanga Yesu afe?
Kayafa umesema tuende
Ala, sio nani? Asubiri kwanza, sio nani?
huyu ameongea maneno hayo, alitoa wapi?
Rudia tena, rudia.
Kidogo, ametoa wapi hayo maneno?
Ndio hiyo, rudia. Imetoka wapi? Unaniuliza, kwani nimekuja na Biblia mimi? Hebu subiri. Unajua kijana, SDA wajanja kweli.
sana
Tunawajua nyinyi. Korani mnafanya nayo kwanza nini kanisani? Eti ndio mshirika akiuliza Sabato ni lini? Korani inasema, juu Biblia haijasema na isemi mpaka kiama ifike.
anakujibu.
Rudia andiko.
Inasema naye Kayafa
Aha. Sikiliza vizuri wewe, Kayafa alikuwa ni mfalme ndio? Safi.
ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Safi. Kwa ajili mpe.
Anaye
Nani huyo alitoa shauri?
Kayafa alitoa hayo maneno wapi?
Subiri kwa kichwa yake.
Wewe Mark 2:5.
Mark?
Kinywa cha kuhani cha nena maarifa.
Huyo ni kuhani.
Hebu tuteremka hapa chini kwanza.
Subiri, huyo ni kuhani.
Si tusoma hapo.
Mpe asome.
Asome hizo chapter 2.
Ngapi?
Hiyo mahali amefika ni yake.
Marko ngapi? Ngapi?
Arudie hapo mahali alikuwa.
14.
Hiyo umetoa.
Mpe arudie.
Hapo chini.
Hiyo ulikuwa huna hiyo.
Hakunena shauri lake.
Hebu subiri, soma andiko.
inasema naye Kayafa ni yule aliyewapa Wayahudi ile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Ndio. Ndio. Ehe.
Wakamfuata Yesu, Pilato, Petro na mwanafunzi mwingine anaye.
Hebu mpe maiki huyo. Hebu chukua maiki ndugu yangu. Huyo ndiye alipea watu shauri, mtu mmoja anafaa afanye nini?
Auawe
Kwa ajili ya nani?
kwa watu wote.
Ala, sasa huyo ni wa kwanza. Je, shetani alihusika kwa kifo ya Yesu? Hakuhusika?
Alihusika.
Mahali shetani anahusika kuna uzima. Sijakuita na kusema hivi, mahali shetani anahusika kuna uzima.
Tumani shetani anahusika kuna uzima. Si ndio?
Ala, kumbe nyinyi shetani ndiye atawapeleka wapi?
Haijasema hivyo. Wewe umeniuliza.
Haya, mpe huyu kwanza.
Wewe kidogo.
Aha.
Unajua tukisoma kitabu cha asili ya majini.
Ah, subiri.
Wewe sasa hutaki vitabu zako
Uko na kitabu hapo hiyo ya asili ya majini, unayo?
Hakuna, mmeanza kwa shelf.
Basi subiri. Umeshapigwa andiko hapa, hadithi za kizee weka kwa mfuko.
Korani yenyewe ni hadithi, tutakuja kuangalia siku nyingine.
Haina tatizo, ni hadithi Mwenyezi Mungu alimhadithia Muhammad.
Kwa hivyo tuweke.
Sasa subiri, subiri, subiri kidogo.
Yes.
Nasema hivi, kumbe andiko inasema ni shetani alihusika kusaliti nani?
Alihusika katika sawa, alihusika katika kifo cha Yesu.
Weka simu mfuko ndugu yangu. Sawa, mahali shetani anahusika kuna uzima.
Mimi sijui, labda unionyeshe.
Ala, shetani ni kiumbe mbaya, kiumbe mzuri.
Nipe maandiko.
Subiri kwanza, shetani kiumbe mbaya mzuri.
Sijui, nipe andiko.
Haujui? Eh? Hebu mpe huyo 22:3 Luka.
22:3 kitabu ni cha Luka.
Luka. Unajua kijana kanisani mmezoea nyimbo kweli. Kweli ni Yesu ni kubwa.
Yeriko msalabani, alihuzunika moyoni, akasema namaliza kazi kwa huzuni. Huyo mwimbaji alionaje Yesu ako na huzuni moyoni kama si mnafiki? Twende.
Inasema shetani akamwingia Yuda.
Ndio. Aha. Ati nani?
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Safi. Ndio. Safi.
Akaondoka akaenda na kusema na wakuu wa makuhani.
Mpe. Shetani ameingia nani?
Yuda.
Ili Yuda amsaliti nani?
Yesu.
Nikakuuliza mahali shetani anahusika kuna uzima.
Ndio, nilijua hiyo maandiko yote.
Subiri kwanza, jibu swali ya.
Ndio nikakwambia hapo mahali amehusika kuna uzima.
Mpe maiki huyo. Tito 3:9.
Tito 3:9.
Aha.
Hatari sana.
Ndio.
Tito ni 3:9.
9. Aha.
Acha nifike hapo mwalimu wangu.
Ndio.
Kwa kitabu kenyewe kama jificha.
Fanya haraka.
Tito 3:9.
Ndio.
Haya, inasema hivi.
Aha.
Lakini maswali ya upuzi ujiepushe nayo.
Ndio. Kijana, maswali ya upuzi ujiepushe nayo.
Ina nasaba na magomvi
Na la saba, hatujakuja kugombana ndugu yangu, ati ukiulizwa hivi unarudi hivi, sijui unarudi hivi unapinga. Hiyo sio kazi yetu. Ndio.
na mashindano ya sheria.
Na kushindana ya nao kaneti, nilikukataza hiyo rafiki yangu. Ukikuja uliza swali ujibiwe, ukijisikia hujajibiwa unasema hujajibiwa. Ndio.
Inasema kwa maana hayana faida tena hayana maana.
Ndio. Safi.
Inasema mtu aliyemzushi
Kama huyo kijana
baada ya kumwonya mara ya kwanza
baada ya kumuonya mara ya kwanza na ya pili, nimekukataa mimi.
na ya pili mkatae.
Sitaki ubishi mimi. Naomba mzee ukae pande nyingine kwa kiti. Wewe mwenye simu, uulize swali lako. Uulize tu swali tumalize. Fanya haraka.
Asante mwalimu.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nawe pia.
Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Sijui wanakuita nani?
Mimi naitwa Kariuki.
Kariuki.
Wakati ulienda msikiti uliingia dhehebu gani?
Ndio. Sijaingia dhehebu mimi.
Umeingia wapi?
Nimeingia msikitini. Msikiti si dhehebu.
Ukasilimu?
Msikiti si dhehebu kwanza.
Koja. Dhehebu ya Kiislamu.
Umeniuliza swali taratibu tu. Umeniuliza wakati niliingia msikitini niliingia dhehebu gani? Nikakujibu msikiti sio nini?
Sio dhehebu.
Aha.
Oh, nilikuwa nimesoma vitabu nikakuta kuna msikiti ya Ahmadiyya.
Ulikuwa umesoma gani?
Nilisoma vitabu. Vitabu tu ziko.
Aha, mimi sasa kitabu yangu ndio hiyo.
Hii Korani yenyewe.
Ehe.
Nikuuliza swali kwa hiyo Korani.
Leta hoja ndani ya hiyo.
So Daktari mwalimu.
Fanya faster.
Nilipokuwa nikisoma hadithi za Nabii Muhammad
Aha. Sallallahu alaihi wasallam.
nikasikia wakati alikuwa kwa milima ya Hira akiomba, akamaliza kuomba milima ya Hira pangoni akipata wahia.
Ehe. Ati milima ya nini? Eh. Eh. Ehe.
Akatoka hapo akaenda kwa mkewe Bi Khadija.
Ehe.
Kutoka hapo akaenda kwa
Waraka bin Wafa.
Waraka bin Wafa.
Ndio.
Kutoka hapo akaanza kupata wahia.
Ehe.
Sasa nataka tusome aya 479 Korani tukufu.
Mm. Ehe. Fungua kabla ukifungua msomaji, umesema ulisoma kwa kitabu gani hiyo maneno kwamba Muhammad alienda kumuona Waraka bin Wafa?
Hadithi Bukhari.
Gani?
Acha nikusomee.
Soma.
Sahih Bukhari volume 1 1
Imepeanwa kwa sababu gani?
number 3.
Imepeanwa kwa sababu gani? Kwa sababu hadithi lazima sahaba aseme. Nani huyo sahaba mgani?
Okay, swali la kwanza mwalimu.
Subiri kwanza, sahaba mgani?
Ngoja mimi ngoja kidogo.
Ampe ya kusomea yako. Unajua?
Ngoja mwalimu, ngoja mwalimu.
Aha.
Hiyo maneno nimesema nabii alienda yuko mahakwenda kwa nabii Bi Khadija na Waraka.
Eh. Wapi? Alipoenda kwa Bi Waraka bin Wafa alienda kumwambia nini?
Alienda mahakwenda.
Alienda kumwambia nini? Si ndio niambie ndio nijue kama alienda ama hakuenda.
Niambie kwanza na kuuliza.
Alienda kumwambia nini?
Yeye hakuongea sana lakini alienda ama hakuenda?
Eh. Huyu bin Wafa alimwambia nini Muhammad?
Ndio nakuuliza kwanza kidogo.
Mpe ya kusomea yako. Mimi sipendi ujanja unajua.
479.
Eh, sipendi ujanja.
479.
Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
Inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ume na ume safi.
Umefanya mambo haya hata yamekufika hayo.
Hata ndio.
Nasi tumekupeleka kwa watu,
Safi. Na swali yake iko hapo nasi tu maliza.
nasi tumekupeleka kwa watu kuwa Mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Aha. Ndio. Aha, imeisha. Ni mpe mic.
Anayo.
Swali.
Sasa nikitaka utolee kwa kitabu yoyote, Korani, hadithi, sira, ni kuongezea vitabu zingine zote, mahali Nabii Muhammad anapelekwa kwa watu awe nabii,
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Eh. Eh.
Mwenyezi Mungu akiwa shahidi.
Kwani subiri mzee wangu Kariuki, kwani anafaa kuwa shahidi ya mtume ni nani?
Sasa Mwenyezi Mungu hapa ni shahidi.
Ndio.
Waliompeleka wao isipokuwa Nabii Bi Khadija.
Subiri kidogo. Subiri.
Ngoja mwalimu, hapa kuna watu ambao hawajui maneno tunaongelea.
Tunaenda pole pole. Aha. Wachana kwanza na mambo ya Hadija, tusome andiko, usiongeze.
Isipokuwa ngoja mwalimu, tunafundishana.
Soma hiyo andiko. Ndio.
Isipokuwa wao walimpeleka, isipokuwa Bi Khadija na Waraka, kuna watu wengine walipeleka Nabii Muhammad awe nabii kwa watu.
Eh. Eh. Kumpeleka wapi? Wapi Hadija na Warafa walimpeleka Muhammad awe mtume?
Hiyo ni kwa hadithi.
Leta. Leta.
Ndio hii msomee.
Leta mali Muhammad alisubiri, alipelekwa.
Sasa ngoja tunataka ndio hii msomee.
Eh? Mali alifanya nini?
Kuanzia hapa juu vile amepata wahia.
Eh.
Yeah, amekuwa nabii hapo, elezea hiyo mambo yote.
Eh. Hebu mpe maiki huyo. Unajua Waislamu, kwanza YouTube iko nyinyi, mfuatilie, andika Ali Karanja YouTube na Expastor. Huyu mtu hana jambo. Yeye anauliza Muhammad alipelekwa na Hadija na Bi Warafa. Andiko huna. Maneno ya kichwani hiyo yako. Habari kwa magazeti, imani yako kanisani, yangu msikitini, kujitetea kotini, statement police station. Hapo mali kuna nini?
Kuna Biblia, Qurani
Na nini? Hiyo ndio iongee ndugu yangu, si ujanja. Sasa andiko lako, Mungu ndiye alimtuma Muhammad na Mungu ndio shahidi. Mpe mic.
anayo.
Hadithi nimeitoa sasa. Korani inasema nasi tulikopeleka kwa watu uwe nabii, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi.
Ndio. Ndio.
Hiyo nasi nionyeshe hapa kwa Korani, hiyo nasi wao hiyo poru hiyo
Eh. Eh. Hiyo nasi, hiyo nasi ni majesco plural. Sawa. Ni wingi tu, ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu.
wapi imeelezea hiyo?
Haya, mpe huyo. 1:27 hiyo. Fanya haraka.
Haya, sadakta.
Mimi sina haja ya kukupa Qurani kwa sababu hujasoma Biblia ukamaliza. Hebu 1:26 kwanza mwanzo.
Moja.
Kidogo tu. Nakupa mfano. Nakupa mfano. Tulia. Tatizo ni nini?
Inasema kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Ndio. Sikiliza Kariuki, kwa sababu gani Mungu alisema nasi? Ehe.
Je, si yuko Mungu mmoja tu?
Mungu yuko Mungu mmoja tu.
Inasema kuna maana mbili za kuelezea neno hili.
Ya? Safi?
Wataalamu wengine huelezea neno hili kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Ndio. Huenda, ehe. Ndio.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huo wa wingi wa usemi wa fumbo anayo.
Ehe. Ndio. Mua mpe. Hiyo ni majesco plural.
Kaka, mimi sijakuja mambo ya Biblia. Wewe Muislamu, ngoja usio kama uko hapa hapa.
Nasema hivi.
Hebu soma watao usikie mahali Mwenyezi Mungu alifanya peke yake.
Ni kama adhana imeadhiniwa ndugu yangu.
7:14. Ngoja, mimi sijaishiwa, wewe umeishiwa. Unakimbia kwa Biblia kufanya nini kaka?
Anasema hivi, subiri, tunasema hivi, msikitini tumeitwa, si kwamba mambo imeisha. Na wewe umechelewa kuja leo. Ahidi kesho utakuja mapema Mungu akipenda. Kariuki, jira rũciũ ũgoka tene Ngai enda.
Kaka usijongee uongo hapo, usiongee Kikuyu hapa. Sikia mahali Mungu alikuwa peke yake.
Oh. So nikikwambia useme Mungu akipenda kesho utakuja ni uongo.
Na wewe
Chukua maiki. Unajua Kariuki, huko tumekaa. Wewe endelea kuibishwa na wanawake kanisani, hakuna shida. Kwani ukikufa utabaki na nani? Utazikwa peke yako. Na najua wewe kati ya watu wenye wanapinga Uislamu duniani, Waislamu kabila ya kwanza ni Wakikuyu, wa pili ni Wakamba, watatu ni Wakisii. Hawa na kazi yenu mimi nayo, si mnasikia lugha zao zote nimejifunza hawa. Naenda huko Disemba kukabiliana na hawa hawa. Kwanza Wakisii tutawafanyia operation mpaka siku ya Kiyama. Waislamu hapa mmekataa kutoa nauli. Nyinyi Allah anasema anataka kuonesha biashara. Biashara gani? Tuminuru bila. Ya pili watii wa rasuli. Tatu watujahiruna fi sabilillah. Ndio hii. Walmalikum anfusikum. Mali yenu mnatumia Waislamu kupigania dini ya Mungu. Nyinyi hamna hiyo. Toeni mali yenu tupiganie dini ya Mungu. Kuna kanisa moja tulienda, wanasema kwamba Mariamu alibarikiwa kwa ajili ya shetani. Nyinyi hiyo hamna. Ingia YouTube utaona. Nyinyi hiyo hamna kwamba Adamu hakubreak Hawa virginity, shetani ndiye alifanya hiyo kazi. Na wako tu duniani na Waislamu mko. Na Allah anasema katika Qur'ani, mnadhania nyinyi mtaingia jana kabla haijawapata waliokuwa kabla yenu. Mtume ana meno, nyinyi mko na meno yote. Mtamwambia nini Mwenyezi Mungu? Mkiambiwa toa sadaka, toa. Na Uislamu huna kabila.
Ukabila ni mfukoni. Tukiingia msikitini ina muumini iko. Hakuna mambo ya ukabila. Kama una chako njoo umpatie huyu mwalimu wangu chochote, tupate nauli tuje tukabiliane na makafiri kama hawa. Sasa hivi Ndacha amefilisika, hana lolote. Hana lolote Ndacha. Sasa huyu Yusufu ni ubao. Yusufu ni ubao, Joseph ni ubao. Hawa watoto wengine ndio wanaamuka, hawana jambo. Kwa hivyo Waislamu mkiambiwa mtoe, mnatoa ajili la. Wabillahi tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio malizie, maana mimi Kiarabu sijui.
Sawa.
Wewe malizia.
Nimemaliza, nimefika hapo.
Isa nani?
Hivyo tu umesema tu hivyo.
Mnapenda sana, mimi nafurahi sana. Yaani Wakristo wanapenda waongee Kiarabu na mtume wao awe Muhammad, lakini ndio mtihani walionao, na mimi sikukufanya wewe Mkristo. Wanatamani, maana lugha ya Yesu hawaijui, wanamtetea tu. Wengine wanasema Yesu alikuwa Mkikuyu, wengine Mjaluo, wengine alikuwa Mwafrika, wengine anasema alikuwa Mzungu, wengine anasema alikuwa Mwisraeli, wengine wanasema alikuwa Myahudi. Ile lugha yake haijulikani. Ndio maana hao wakikaa hapa utawaona na wao wanajifanua fafanua Isa ibn Maryam, yaani wanatamani kile Kiarabu, lakini sijajua kinachowazuia ni nini. Huo ndio mtihani tuliokuwa nao. Mimi Maryam sio mama yangu, mimi naitwa Isa ibn John Luvanda. Umeona bwana? Na unaona hapo pana John katikati, manake zamani nimekula sana sadaka zenu, nimekusameheni sana madhambi yenu. Nilipoona ya kwangu hakuna wa kunisamehe, nikakimbilia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikajitakasa na Mtume akanipokea, akanifundisha namna ya kutubia, kwamba hakuna shekhe aliyefuta dhambi wala mtu yeyote aliyefuta dhambi, ila dhambi unaweza ukafuta wewe mwenyewe. Kama ni dhambi yako baina yako na Mungu mtafutana, na kama ni ya binadamu ni kumwomba msamaha, usimame katika ibada. Lakini alhamdulillah niko katika Uislamu. Mwenzangu, dini yako dini gani?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo, na neno Kristo maana yake kwamba ni Masihi au nabii.
Naam.
Sasa wewe umepakwa mafuta au bado?
Kabisa mwalimu.
Umepakwa mafuta, andiko
La kupaka mafuta.
la kwamba wewe umepakwa mafuta.
Kama nimemkubali Yesu tayari.
Sio kumkubali. Kuna watu wanamkubali Ruto lakini hawakubaliani naye, na huwezi kuwa kiongozi bila kuwa na upinzani.
Na sasa mwalimu.
Ndio maana nikasema hivi, sijaona mahala popote Mkristo ili au Mkristo anapakwa mafuta.
Sasa Oh, hujaona?
Ndio hapo nataka unisaidie, au muombe hata jirani akusaidia andiko.
Basi. Sawa.
Ukiona Mkristo maana yake kamiminiwa nini?
Mafuta.
Ndio hilo andiko nilikuwa nalitaka.
Oh, wataka maandiko. Basi ni Biblia haijaandika vile tunataka.
Asante sana. Swali lako.
Swali yako ni yangu.
Yaani mimi huwa napenda ukinijibu tusiendeleze mjadala. Ukishaniambia tu kwenye Biblia itaandikwa, jibu huko nasoma inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuna Wakristo wajanja wajanja tu wa barabarani, na ndio hawa tunaongea nao. Wenyewe wenye dini yao saizi wanapiga taska huko, wanakunywa, wametulia, hana wasiwasi, wanangoja Jumapili waende wakatoe maombolezo na sadaka. Lakini nyinyi ambao hamjapakwa mafuta, tuko na nyinyi hapa uwanjani. Swali lako
Lakini mpaka mwalimu nikuulize kabla sijauliza swali.
aje, unauliza hivyo? Hakuna Kiswahili kinachosema nikuulize kabla sijauliza swali.
Hii ni swali.
Hakuna Kiswahili hicho, ndio unauliza hivyo. Uliza swali lako.
Sawa. Swali ndio hii. Umesema zamani wewe Mkristo, lakini sasa wewe Muislamu. Umesema hivyo ama nimeelewa vibaya?
Naam,
Na uliamrishwa uwe Muislamu ama ulijitolea uwe Muislamu?
unasema?
Uliamrishwa uwe Muislamu ama ulijitolea uwe Muislamu?
Anauliza ndugu yangu, niliamrishwa kuwa Muislamu au ulijitolea kuwa Muislamu? Ampe maiki huyo. Qurani sura ya 5 ya 82
Sura ya 5 aya 82.
au 54 82. Soma hiyo kwanza.
Qur'ani 5:54.
5:54. Haya, sadakta. Inasema, enyi mlioamini,
Mungu anawaambia Waislamu, enyi mlioamini, maana yake hao Waislamu wote wamemwamini Mungu. Twende.
atakayeacha miongoni mwenu dini yake,
Yaani hao Waislamu wakiacha miongoni mwao hii dini ya Uislamu,
basi hivi karibuni Mwenyezi Mungu
Mungu anasema hivi karibuni Mwenyezi Mungu
ataleta watu ambao atawapenda,
atawaleta watu ambao Mungu atawapenda nao watampenda Mungu
nao watampenda, wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao.
wenzi wao. Ndio maana Mungu anasema Waislamu wakileta mchezo, jamani, mitambo eh? Allahu akbar walillahi alhamd, Allahu akbar walillahi alhamd. Mungu anasema hao Waislamu wakifanya mchezo, Mungu ataleta nini?
Inasema,
Msomaji, msomaji, mpe maiki huyo.
nipo mwalimu wangu, nipo anayo.
Mungu anasema ndani ya Qur'ani, Waislamu wakileta mchezo katika Uislamu wao, Mungu ataleta dini.
Hiyo wewe mwalimu sijasikia vizuri kwa sababu ya maneno ya kusikia tu.
Isome isikie vizuri. Yaani hiyo ni jibu la kawaida tu.
Na inasema, enyi mlioamini, atakaiacha miongoni mwenyu dini yake, basi hivi karibuni Mwenyezi Mungu ataleta watu ambao atawapenda nao watampenda, wanyenyekevu kwa Waislamu.
Naam, mpe maiki.
Anayo.
Na umeelewa swali yangu mwalimu?
Umeniuliza hii Uislamu umejileta mwenyewe au umefanyeje, si ndio?
Nimekuuliza hivi kwa Kiswahili nyepesi. Uliamrishwa uwe Muislamu ama ulijitolea uwe Muislamu?
Niliamrishwa na Mungu nije katika Uislamu.
Uliamrishwa uwe, alafu baada ya kuamrishwa ukasilimu. Kweli?
Nikawa Muislamu.
Ukasilimu sasa, si ndio?
Ndio nikawa Muislamu.
Ukasilimu kweli?
Hebu mpe maiki huyu kwanza. Hebu mpe maiki. Inaelekea huelewi maana ya kusilimu na kuwa Muislamu. Kusilimu ni kuwa Muislamu na Muislamu ni kusilimu. Kwa hiyo nimeamrishwa na Mungu niwe mimi Muislamu. Tatizo liko wapi?
Mwalimu, bado sijakufahamu.
Hujanifahamu eh?
Bado
Sasa basi nisikilize. Hebu basi nisikilize. Kama hujanifahamu, niambie wewe, aliyokuambia wewe uwe Mkristo nani?
mwalimu, jibu ina kujibu kwa
Maana huku hujajua Qur'ani kwanza huijui. Hebu subiri. Qur'ani kwanza huijui. Kusema Kiswahili sio kuijua Qur'ani. Kuna watu wananunua magazeti ya National hapa, analiweka nje, alafu ndani anaweka gazeti la Kiswahili. Watu wanajua saa kidume kimesoma bwana, anapiga National saizi, kumbe anasoma habari za Kiswahili. Sasa wewe Qur'ani huijui, nimekufafanulia hivi.
ngoja mwalimu, ngoja umefafanua kulingana na elimu yako na ninakuheshimu.
Na
Umesema hapo Nabii Muhammad anaambia Waislamu, lakini sio Waislamu
anawaambia nani?
anaambia watu. Sema hajaambia
Kwani Waislamu sio watu? Unaona akili zake huyu.
watu kawaida. Ngoja mwalimu.
Hebu subiri kwanza, Waislamu sio watu. Hebu naomba watu wanyoshe mkono hapa,
Reke matunga ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe. Rĩu no ngĩkweri, reke ona no ngwĩre
hata msheni manyeni wanyoshe mkono hapa. Sasa unakwama wapi? Mungu anamwambia Muhammad aseme, awaambie watu wawe Waislamu wasiokuwa Waislamu, nyinyi watu msimshirikishe Mungu, mumwamini Mungu anaelisha asiyelishwa. Ukiona Mungu amewekwa sehemu alafu anapelekewa chakula, anauliza je, mna chochote hapo mlipokaa? Mwalimu, sisi tuna samaki. Akachukua kipande Yesu cha samaki akala. Manake huyo Mungu akila lazima aende choo.
Huyo sio Mungu. Tuanze kugombania choo. Eh bwana, toka bwana, fanya haraka bwana. Alafu umwambie sasa, we Mungu, nani alikwambia ule samaki? Unaona matatizo yake, watu wako sisi tunapata shida hapa. Mungu tunayemwamini sisi, yeye ndio analisha wala halishwi, na ndiye anayegawa riziki zote hizi tulizokuwa nazo. Huyu Mungu ndio amemwambia we Muhammad, unafaa kuwa presida wa Waislamu, rais, nabii, mtume wa Waislamu. Kwa hiyo wewe kwanza uyakubali haya niliyoyashusha. Muhammad akayakubali, akaambia basi nenda katangaza. Katangaza. Muhammad ni wa kwanza, lakini mimi pia nimeamrishwa niwe Muislamu. Tatizo liko wapi?
Mwalimu, asante sana kwa hiyo wote umeongea, lakini na kuheshimu, lakini swala
Asante sana, asante sana. Mimi nadhani Waislamu, hebu tunaomba turudi uwanjani, tunaomba turudi kidogo uwanjani.
mwalimu.
Ibilisi ametutaka hapa inshallah. Tunaomba turudi tukae attention.
Watu warudi uwanjani.
Tunaomba turudi uwanjani tumalizie inshallah.
Huyo kijana ni kizunguzungu inamsumbua.
Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.